ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. فاللهم صل صلاة تاما وسلم تسليما كاملا على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم. أما بعد. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutujalia mpaka sasa twapumua vizuri, mpaka sasa tuna afya zetu na nguvu zetu. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si nguvu zetu wala si ujanja wetu wala si maarifa yetu, bal ni taufiki ya Allah ambayo kwamba amenijalia mimi na wewe. Alhamdulillah. Pia tukirudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena katika nyumba tukufu, nyumba ambayo kwamba huwa ni nyumba ambayo kwamba twatekeleza ibada ya Ijumaa na ibada ya swala tano. Hii ni neema ambayo kwamba twafaa turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tunaambiwa tuseme alhamdulillah, na kwa wingi tunaambiwa tufanye matendo mema na tuache yale matendo maovu. Tufanye mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na tuyaache yale mambo ambayo kwamba Allah ametukataza. Huko ndio utakuwa umefanya shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kumuonyesha kwamba wewe umeshukuru zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nazo. Inshallah, katika mada yangu nitazungumzia jinsi gani tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo kwamba ametujalia sisi, kwa sababu ukiangalia ni neema nyingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, hasa kwa sisi vijana mabarobaro. Kuna neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ambazo kwamba twaziona na kuna ambazo kwamba hatuzioni, na kuna neema ambazo kwamba waweza kuzitaja na kuna neema ambazo kwamba huwezi kuzitaja, lakini hizo zote ni neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe na mimi. Kwa hivyo tunafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi tutamshukuru Allah? Tutamshukuru kwa njia gani na namna gani tutafaa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ukiangalia wewe kuanzia asubuhi umeamka na afya yako, umetekeleza ibada ya swala ya alfajiri, ukaingia darasani ukasoma mpaka sasa, hiyo ni neema. Kwa sababu kuna wengi ambao kwamba wametamani leo waamke, lakini hawakuamka na afya zao, wameamka ni wagonjwa. Wengine wamefika asubuhi tayari wameenda kwa Mola wao. Tumeambiwa ni qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mimi na wewe tumeamka kuanzia asubuhi mpaka sasa, wapumua vizuri, uko na afya yako, waendelea na mambo yako. Hiyo ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe, basi unafaa uregeshe shukrani, kwa sababu siku zote ukipewa kitu unafaa kushukuru. Ndio ule mtu unamuonyesha shukrani, ndio siku nyingine akupe zaidi ya kile. Ndio hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika matangazo yake mawili, anasema wa idh ta'adhanna rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatupa matangazo mawili. Tangazo ambalo kwamba anasema, tangazo la kwanza, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitawazidishia. Yani kushukuru bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia neema yoyote, amekujalia neema ya maarifa, amekujalia neema ya kuwa na akili kali darasani au hata katika mambo mengine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukimshukuru katika neema hiyo ambayo kwamba amekupa, basi atakuzidishia. Na kumshukuru ni kusema alhamdulillah kila masaa. Saa zote wewe unasema alhamdulillah kwa ile neema ambayo kwamba Allah amekupa. Na ukitaka kumuonyesha kwamba umemshukuru kikweli kweli ile neema ambayo kwamba Allah amekujalia nayo, Tuseme kwamba Allah amekujalia wewe darasani ni mwenye kuelewa yale masomo unayofundishwa, au wewe katika darasa ndio unaongoza, yani wewe ndio unakuwa ni wa kwanza katika lile darasa. Hiyo ni neema ambayo kwamba unafaa umshukuru Allah. Sasa ni kwa kumshukuru kwako unataka kumuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani kwamba nimemshukuru Allah kwa hii neema ambayo kwamba amenijalia. Unafaa ufuate yale matendo mema, ufanye zile vitendo ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ndiyo utakuwa umemwonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba umeshukuru ile neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kisha tunaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yoyote mwenye kuwafanyieni uzuri, yoyote mwenye kuwafanyieni wema, basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamuna kile cha kumlipa huyo mtu aliyofanyia wema, fad'u lahu, basi muombeni dua. Yani kama labda ni mwanafunzi mwenzako amekusaidia kwa chochote kile, au mwanafunzi mwenzako ulikuwa una swala katika somo ambalo kwamba hujalielewa, ukenda ukamuuliza na akakusaidia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia mlipe. Lakini kumlipa huku, kwa sababu nje ukimfanyia mtu wema kukulipa kwake yuweza akakulipa na pesa, lakini hapa katika shule hatuwezi lipana na pesa, kwa sababu kulingana na maisha yetu sote ni maisha ya kuyatafuta. Huwa tunategemea wazazi watutumie pocket money, lakini kumlipa kwako huku ni kumfanyia wema. Yaani huenda katika upande mwingine naye ni dhaifu, hawezi kufanya kitu, basi unafaa umsaidie. Au huwezi pia hivyo, Mtume anasema fad'u lahu, muombe dua. Na katika kumwombea dua siku zote yatakikana dua umuombee dua nzuri, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe na wewe. Lakini usiwe ni mwenye kumwombea mwenzako ubaya kisha unatarajia wewe Allah akupe mazuri. Siku zote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mpe huyu ndugu yangu ama mzidishie huyu ndugu yangu kwa hiki alichonisaidia nacho, na mimi nipe kama alichokuwa nacho yeye. Lakini usiseme ya Rabbi, nipe mimi nimshinde huyu alichokuwa nacho, ama mpokonye yeye unipe mimi. Hiyo itakuwa si kumwombea dua, huku itakuwa ni hasad, itakuwa ni kumhusudu. Na siku zote ukiwa ni mwenye kumhusudu mwenzako, basi Mwenyezi Mungu huwa hakufaulishi. Siku zote ukiwa ni wewe kazi yako ni kuhusudu kitu cha mwenzako, na kuhusudu ni kutamani kitu cha mwenzako ambacho kwamba yeye ako nacho, lakini ukatamani aondokewe nacho, yani uwe nacho wewe. Hiyo ndio inaitwa hasad. Lakini kuna kuhusudu kwa uzuri, yani ukamwona mtu labda ana kitu kizuri au Mwenyezi Mungu amemjalia anafahamu nzuri katika kusoma, ukamwambia Mwenyezi Mungu mzidishie yule ile kitu alichokuwa nacho, ama mzidishie maarifa aliyokuwa nayo, lakini nipe na mimi maarifa kama yale. Basi ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua namna hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mara mbili ya yule alichokuwa nacho. Tuseme kama yeye darasani ilikuwa ni masomo mawili au matatu ndio anaongoza, wewe Mwenyezi Mungu atakujalia utaongoza zaidi ya hayo. Yaani badala ya matatu wewe utakuwa ni manne matano, kwa sababu wewe umemwombea mwenzako mazuri, Allah anakuzidishia zaidi. Na pia tunaambiwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba yoyote mwenye kunishukuru mimi, akaonyesha shukurani yake kunishukuru, kuonyesha kwamba ameshukuru zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, basi anasema kwamba atamzidishia neema. Ndio pale anasema la in shakartum la azidannakum. Kisha akaendelea kusema akasema wala in kafartum, na akinikufuru, bimaana hukushukuru zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nazo, ukawa unakufuru, bimaana unafanya zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ukawa unazitumia kwa njia nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una nguvu, mikono yako inafanya kazi, miguu yako inafanya kazi, lakini ikawa zile nguvu zako huzitumii kwa kuinua jamii, wala huitumii hizo nguvu zako kwa kuinua huu Uislamu, bali nguvu zako unatumia kuonea wenzako wale madhaifu, nguvu zako unatumia kujionyesha we ni mbabe. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in kafartum, na akinikufuru, inna adhabi la shadid, hakika ya adhabu yangu ni kali. Bimaana tunachotakikana ni kuonyesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuonyeshe shukrani kwamba Allah ametujalia neema na sisi tunafaa tutekeleze. Turudishe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio wanazuoni anatuambia katika kisa kimoja, anasema alipita mtu katika wale watu wema, ikawa yuko katika safari zake, alikuwa yuaenda safari, yuko na safari zake, akapita sehemu akamuona mtu amelala. Kisha akamsikia mtu kama huyu anasema, alhamdulillahi alladhi afani min mabtala bihi kathira min khalqi. Yani huyo mja mwema alipita sehemu akamuona mtu amelala, kisha akamsikia huyo mtu anasema kwamba alhamdulillahi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi afani, ambaye kwamba ameniepusha mimi, amenivua mimi, min mabtala bihi kathira min khalqi, na mitihani na misukosuko ambao kwamba amewaonja waja wake. Na ukumbuka huyo mtu ambaye kwamba amemuona amelala ni alikuwa ameparalyze mwili wake, yani bimana amepooza, mikono yake haifanyi kazi, miguu yake haifanyi kazi, yani amelala tu, yeye amelala, miguu haiwezi kujisaidia wala mikono haiwezi kujisaidia, lakini akawa anashangaa, yani huyu mtu ameparalyze mwili wake, alafu bado anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amemwepusha na mitihani, amemwepusha na misukosuko ambayo kwamba anawaonja waja wake. Sasa ule mja akamuuliza, ya Abdullah, mimma afaka Allah, ni kitu gani ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha nacho, na wakati wewe una mtihani mkubwa, wewe umeparalyze mwili wako? Kwa sababu kuparalyze sio mchezo. Yaani wewe umeparalyze, umelala tu, mikono yako haifanyi kazi wala miguu yako haifanyi kazi. Yaani wewe kila kitu waletewa, chakula waletewa, ukitaka kuingia chooni mpaka watu wakuinue, uwekewe beseni ujisaidie. Hiyo ni kitu ambacho kwamba hakuna anayetamani, kwa sababu kila mtu anatamani kila kitu afanyie mwenyewe kwa nguvu zake. Lakini wewe kazi yako wewe, chakula uletewa hapo, ukitaka kwenda chooni ujisaidia hapo hapo, mtu aje kuweke beseni alafu aende nalo. Lakini angalia mja kama huyu, yeye ameonjwa, ana mitihani, lakini bado anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani ambayo kwamba Allah amemepusha nayo. Sasa ule mja akamuuliza, kitu gani ambacho kwamba Allah amekusaidia nacho, Allah amekuepusha nacho? Akamwambia, lakad atani lisanan dhakira, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa mimi ulimi wenye kumtaja yeye peke yake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniparalyze mwili wangu, yani nimepooza, nimelala katika kitanda hiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ulimi ambao kwamba namtaja yeye peke yake, sihitaji kitu chengine chochote. Lakini angalia mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ulimi, lakini hatumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tumtaja, tumtaja mara moja au mara mbili kwa siku, au yaweza pita siku, wiki, mwezi hujamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia huyu mja ana mitihani, lakini bado anamtaja Allah. Sisi tumepewa neema ya ulimi ili tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa ulimi wetu tunautumia kwa kutukana watu, tunatumia kuongea maneno machafu, tunatumia kudanganya watu. Lakini ingekuwa tumejua, tumefahamu kwamba hii neema ya ulimi Allah ametupa, kesho ataenda kutuuliza, basi tusingefanya hivyo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anatuambia kwamba huu ulimi ni kitu kidogo tu, ni kiungo kidogo sana, lakini kiungo hiko chaweza kukupeleka motoni na kiungo hicho hicho pia chaweza kukupeleka peponi. Kivipi? Kwa sababu kama umeutumia ulimi wako kuongea maneno mazuri, kuleta adhkari, kumtaja Allah saa zote, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote, ikawa wewe unaongea na watu maneno mazuri, si mtu wewe mwenye kuudhi watu, unaongea na watu maneno ambayo kwamba kila ukiongea watu wanafurahika na maneno yako, basi ulimi kama huo utakuwa ni sababu ya wewe kwenda peponi. Lakini kiungo hicho hicho chaweza kukupeleka wewe motoni kulingana na unavyokitumia. Ikawa ulimi wako wewe ni kutukana watu, mtu akikuongelesha vizuri unamjibu shiti, yani mtu akikusalimia tayari ushamtukana. Wewe humtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeamka kuanzia asubuhi mpaka yafika usiku hujamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hata mara moja. Yani umejisahau kwamba wewe umeletwa duniani kufanya kitu gani. Umeletwa duniani kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo mengine tumeyakuta tu, tufanye kwa kiasi ili tunachotakikana kufanya. Kisha ule bwana akamwambia tena, Allah amenipa mimi kwamba ulimi wenye kumtaja yeye. Kisha akamwambia, akamenipa na mimi Walakad atani wa kalban shakira, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi nina moyo wenye kushukuru. Yani moyo wangu unatambua kwamba hii ni neema ambayo kwamba Allah amenijalia mpaka namshukuru. Kisha akamwambia tena kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia mimi nina mwili ambao kwamba nahimili mitihani yote ambayo kwamba nahimili nayo. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe tufanye tu mfano, Allah akuonje tu uumie mkono au uumie mguu, huwezi kutembea hapa shuleni. Yani wewe ukitaka kwenda darasani mpaka wenzako wakushike uende darasani, au labda una magongo watembea nao mpaka darasani. Ukae nao kwa kiasi ya mwezi mmoja tu, kisha ujiangalie mwenyewe, yani ile hali utaichukia. Mwisho wa siku iweza kupelekea mpaka wewe ukakufuru, ukaona wenzako wanaendelea vizuri, lakini wewe hali yako kila siku yazidi kudhoofika, mpaka wakuta Mwenyezi Mungu amenisahau vipi. Lakini angalia huyu mja amepewa mtihani mkubwa, ameparalyze mwili wake mzima, lakini bado anaonyesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinachotakikana ndugu zangu ni kwamba tuonyeshe shukrani kwa Allah, tuonyeshe kushukuru zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Nikimalizia, kwa sababu kulingana na wakati hautoshi, kama usia wa kuwapa ndugu zangu, wakubwa zangu na wadogo zangu, ukitaka kufaulu katika dunia, kufaulu duniani na kesho akhera, hasa katika haya masomo yetu ya kidunia na ya kidini, basi kitu cha kwanza adabu. Yani iweke adabu mbele. Mheshimu mkubwa wako, mheshimu mdogo wako, mheshimu kiongozi wako. Kisha kitu cha pili, mweke Allah mbele siku zote, kwa sababu hakuna litakalofanyika isipokuwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kumweka Mola mbele, ukisha kumweka Allah mbele, ukawa unafanya matendo yale ambayo kwamba Allah amekuamrisha, basi utafaulu hapa duniani na kesho akhera. Wewe mwenyewe utajiona Mwenyezi Mungu amekufanyia usahali katika kusoma kwako, katika kurevise kwako, vile vitu ambavyo unavisoma Allah anavijalia vinaingia. Kwa hivyo ukishikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaishika Qur'ani vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukayafuata yale matendo yake, na ukaika adabu ya kuheshimu wakubwa zako na wadogo zako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufaulisha hapa duniani na kesho akhera. Inshallah nitakomea hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tu ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiun alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.